Tukipata kuchukua ile mwili.
Na zaidi ya watu 200 walioathirika na shambulizi la kigaidi katika maeneo ya Salama, wadi ya Mkunumbi, kaunti ya Lamu, wameambukizwa maradhi mbalimbali kutokana na hali duni ya eneo wanakopiga kambi katika shule ya msingi ya Juhudi. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Serikali ya kaunti ya Lamu kwa kushirikiana na wanajeshi wa KDF wamefika katika shule ya msingi ya Juhudi, maeneo yaliyoshuhudia mashambulizi ya kigaidi hivi punde, ili kuwapa matibabu ya bure wakazi eneo hili ambao kwa sasa wamekita kambi katika shule hii ya Juhudi, huku magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya kifua, magonjwa ya matumbo yakishuhudiwa.
Hii ni population ambayo inaitwa vulnerable population. Ni kwamba wao wanakaa kwenye makao ambayo si ya kawaida kulingana na ile hatari ambayo ilikuwa tumeshuku hawa watu wako nayo. Kwa vile wanaishi katika madarasa, hali ya ile overcrowding, watu wengi, kumekuwa na magonjwa mengi ya uambukizaji ya upande wa kifua, respiratory infections. Vile vile tumepata wagonjwa kadhaa ambao presha zao zilikuwa juu na hawakuwa wanajua hapo mbeleni. Hali kadhalika tumepata kwamba kuna maradhi ya matumbo, ikiwemo shida kama amoeba na infection nyinginezo za matumbo, ambao hiyo inapatikana katika mazingira ambao watu wanaishi na hakuna ile hali ya usafi wa maji ama usafi wa choo.
Sisi wenye tunalala hapa shuleni tuko na changamoto nyingi sana. Tunalala chini, hakuna neti, watoto wanaumwa, watoto wanakohoa. Yaani tunapitia changamoto nyingi sana. Mtoto wangu anakohoa, ameumwaumwa na umbu mpaka ametoka vidonda miguu yote. Lakini kwa leo tumepata dawa.
Mambo ni mengi sana, kwa sababu hata tukilala kuko na shida sana. Tunalala kama watu wanne hapo, mtu akikohoa huyu unashikwa ni hiyo ugonjwa.
Generally karibu watu 600 wanalala hapa na si pahali pazuri, na hapana amenities za hata vyoo ni hafifu. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wote tushirikiane tuweze kufunga hii kambi, kwa sababu hatutaweza kuendelea kulisha hawa watu hapa na pia kuwahudumia kimatibabu. Leo tumekuja na Beyond Zero na Timami Care ili kusaidia hawa watoto, but ultimately lazima tufunge hii kambi, watu warudi manyumbani waendelee na maisha ya kawaida.
Utumiaji wa maji chafu ya kunywa, upepo unaoshuhudiwa katika shule hii nyakati za usiku, watoto wanapokuwa wamelala, kadhalika watu wazima, ni miongoni mwa yale ambayo yamechangia magonjwa kuchipuka katika shule hii, huku zaidi ya watu 200 kufikia sasa wakiwa wametibiwa kupokea matibabu haya, serikali ya kaunti ya Lamu ikiahidi kurudi katika eneo hili kila wiki mara moja ili kutoa huduma za matibabu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kijiji cha Juhudi, kaunti ya Lamu.
Naam, shukran sana Rahma Rashid kwa taarifa hiyo. Mbali na